Arafa Mpinga Msafiri na Daktari Theodora Mwenegoha ambao kwa pamoja tumesikiliza mwenendo wa mashauri haya maalum ya kuenzi kazi za kitaaluma. Sasa natamka kuwa Mheshimiwa Jaji Mstaafu Joaquine Antoinette de Melo na Mheshimiwa Jaji Suzan Bernard Mkapa wameagwa kitaaluma na kwamba wamestaafu rasmi utumishi wa umma. Kwa kumalizia, naomba niwashukuru mawakili wa pande zote. Aidha, niwashukuru wageni wote mliohudhuria. Kipekee niwashukuru waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani waliowakilishwa na Mheshimiwa Barke Sare. Niwashukuru pia waheshimiwa majaji wastaafu ambao leo wamewakilishwa na Mheshimiwa Makuru. Nawashukuru watumishi mbalimbali wa Mahakama ya Tanzania na kwa namna ya pekee nawashukuru familia za waagwa wote. Tumefikia tamati ya mashauri haya na asanteni sana.
Kubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii aliyonijalia ya uhai kuweza kufikisha siku ya leo muhimu ambapo nimefikia siku ya kustaafu kwa utumishi wa umma, na pia kunijalia kuweza kutumikia utumishi wa umma kama mlivyosikia kwa muda wote wa miaka 35. Na utumishi huo kama mlivyosikia niliumalizia katika kuhudumia Mahakama Kuu kwa nafasi ya jaji, na pia katika kutekeleza majukumu hayo namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kunijalia kuweza kuyahitimisha kwa amani. Na kama nilivyosema kwenye hotuba yangu nilivyosikia, kitu kikubwa kwenye nafasi hii ya ujaji, kwa vile ni nafasi ambayo ya kipekee tumepewa na ni jicho la jamii katika kutoa haki, kikubwa ni kuhakikisha kwamba katika muda wote ambao tumeutumia, tumehudumia, tumeweza kutekeleza majukumu hayo kwa uadilifu, na hatimaye kama mnavyoona leo tumefikia siku yetu kwa siku ya kustaafu kwa heshima. Hilo tunamshukuru kwa yote. Neno langu kubwa, napenda tu kuwahimiza na kuwapa moyo. Kama nilivyosema, umri wa miaka 35 ya utumishi wa umma si mdogo, lakini yote yanawezekana. Yote yanawezekana, ni kujituma, kufanya kazi kwa uadilifu, kuheshimu utumishi ambao kwayo umeajiriwa nayo. Kwa hiyo hakuna la miujiza mikubwa. Hiyo utiifu kazini, kuheshimu kazi yako, kufanya kazi kwa uadilifu, hatimaye kustaafu kwa heshima kama sisi tulivyofanya. Kwa hiyo nawahimiza na wao waige mifano kama ya kwetu. Asante.
Unyenyekevu na weledi katika majukumu yao. Wananchi wanatutegemea, wananchi wanatutizama. Na mwisho kabisa naishukuru familia yangu kwa kuweza kutembea na mimi katika safari yangu ya utoto, ujana hadi kustaafu. Kama nilivyosema jamani, kesi ya maalbino, nadhani kesi hii ilitikisa nchi kule Geita ambapo nilitoa hukumu ya kunyonga, na ni kesi ambayo kwa kweli ilikuwa imenipanua na kunielekeza mambo mengi sana katika mashauri haya ya albino. Nimekuja kugundua na kukubaliana kabisa kwamba kwa ujumla wake ni imani za kishirikina zinazopelekea maalbino kuuawa. Na nashukuru Mungu kwamba baada ya maamuzi mengi ambayo yaliwatia hatiani watuhumiwa, kesi hizi sasa zimepungua. Na tuombe Mungu kwamba tuendelee namna hii kwa sababu mashauri haya yaliaibisha taifa.
Niwakumbushe tena aliwahi kuwa mwenyekiti wa chama cha majaji. Sasa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.